Ngoja niende tofauti za kisaikolojia. Wakati ubongo wa mwanamke uko connected na ubongo wa mwanaume uko disconnected, mwanaume kwenye tabia hawezi kufanya, yani kwenye ubongo wa mwanaume kuna kama compartments. Compartments ni kama makabati. Kuna kama makabati. Na hiyo inamfanya mwanaume ana uwezo wa kuzuia kitu asichokipenda kukitafakari, akakizuia, akakiweka kwenye kabati, akakifungia, alafu akatafakari kile ambacho anakitaka. Ndio maana mwanaume kama hataki umkumbushe deni, ana deni la unamdai, ana uwezo wa kukusahau. Kwa hiyo ukimuuliza ile 50 anakuambia hivi ulinikopa shilingi ngapi? Hivi una uhakika ni ana uwezo wa kulazimisha ubongo wake ukusahau. Ila kama yeye anakudai, anaiweka sebleni ile anaiweka kwenye huko kwenye ubongo wake kwenye sebleni. Kwa hiyo anakumbuka wakati wote. Kwa mfano mke ukimwambia mume wako leo urudi mapema nitakupa, inakaa sebleni. Yaani ubongo unaileta sebleni kwamba hii ni kitu nyeti. Kwa hiyo atakumbuka. Hata anaishwa anaambiwa njoo fuata hela Mbagala, anasema nitakuja kesho. Kwa nini? Ubongo unamwambia kuna issue ya muhimu, unatakiwa ufanye nini? Why? Bwana asifiwe. Ila wanawake wao wamenyimwa hizo compartments. Wao wana, kwa sababu yale ma connection, vitu vyote wanaviwaza wakati mmoja. Yaani unaweza kukuta hapa unanisikiliza huku unawaza sijui kutoka hapa uchukue nyama hapo kwenye bucha, au kutoka hapa sijui uchukue maboga, hapo hapo una chati, hapo hapo unasikiliza ubongo, hapo hapo kama ujielewi. Yaani vitu vyote vinaendelea na vyote na wala hatugundui. Wewe una uwezo, mwanaume hawezi. Bwana asifiwe. Ndio maana nawaambiaga wamama wengi sana, mnapokuwa kwenye tendo la ndoa na waume zenu, msilete stories zinazohusu mambo ya nje ya tendo, kwa sababu mwanaume anadili na kilichoko sebleni kwenye ubongo wake. Kwa ukileta vile vitu vingine, anakitoa hicho kitu anakiweka sebleni, afu kile mnachofanya anakirudisha kwenye kabati. Unajuaga kinachoendelea. Gari inafanya nini? Inazima. Alafu ikizima, mama ndio mnaanza kuuliza kwa nini kimetokea, wakati wewe ndio mshtakiwa namba moja. Tofauti za kisaikolojia. Mwanaume anapokuwa anakuwa akiwa mtoto, girls and boys, mtoto wa kiume anatoa attention. Attention Kiswahili nini? Nikisema attention si mnaelewa hivyo hivyo eh? Anaweka umakini, mtoto wa kiume anaweka umakini zaidi, attention zaidi kwenye vitu na kwenye toys. Mtoto wa kiume kwenye vitu na kwenye toys. Mtoto wa kike kuanzia akiwa mdogo anaweka attention kwenye watu. Ndio maana mtoto wa kike, ndio maana mwanamke hata mmekutana na mtu lini, mume akiwa anasema hivi, nani anamkumbusha kabisa, si yule rafiki yako alikuja siku ile amevaa shati la green apple. Mwanamke anakumbuka details za watu, mwanaume anakumbuka details za vitu. Ndio maana ukimlaumu sana mume wako akumbuki birthday yako, utakuja mnyonga bure tu, kwa sababu issue za watu, details za watu ni ngumu yeye kukumbuka. Ndio maana inabidi tujifunze kusave na reminder na kila kitu ili ukumbuke birthday na usiku wake. Kama ni unasave usiku, reminder hata tatu ikukumbushe, kwa sababu ukifanya mchezo unasahau, ila service ya gari lako usahau. Ndio maana wanawake wengine, yani gari lako unalipenda sana lakini mimi unijali. Mungu alivyomtengeneza amempa attention kwenye vitu, sio watu. Kwa nini? Kwa sababu ndio anakutana nao zaidi akienda kutafuta huko nje. Ila wewe unakaa ndani zaidi, kwa sababu ndio maana umepewa attention na watu na umepewa kulea watu. Kwa lazima attention yako iwe kwa. Ndio maana ukimwachia mume wako mtoto akiwa anaumwa, watch out. Unaweza kushangaa anacheza naye wakati ni mgonjwa. Ila wewe uko kwenye, yani wewe issue, mtoto huyu jana alikuwa anaumwa, inabidi akae maji vuguvugu, si mwanaume. Mwanamke anajua mtoto akilia, ajua hii lia, hii amejinyea, hii lia, hii amejikojolea. Yaani kilio kile kile anaweza mwanamke akatofautisha cha kinyesi na cha mkojo. Hii lia njaa, hii lia nyonyo. Mwanaume akisikia kilio chochote, mpe nyonyo, mpe nyonyo huyo, mpe nyonyo, ana njaa. Hatujui kutofautisha vilio. Sisi attention zetu haziko kwenye watu. Kuna mtu ananielewa?
Watoto wa kiume, niko kwenye tofauti za kisaikolojia, tunaelewana? Watoto wa kiume wanatumia kuanzia wanakuwa kwenye miili yao wanatumia zaidi mikono. Watoto wa kiume wanatumia zaidi mikono, wakati watoto wa kike kuanzia wanakuwa, kati ya vifaa vinavyotumia zaidi kwenye miili yao ni mdomo. Kuanzia wakiwa. Kwa hamjaanza kuongea sana leo. Mwambie mume wako sijaanza kuongea sana leo, usinichoke. Nimeanza kuanzia nikiwa mtoto. Kuanzia wakiwa binti wadogo, mtoto wa kike concentration yake iko kwenye kuverbalize. Ndio maana baba akirudi au mama akirudi, katoto ka kike ndio kanaanza, mama shikamo. Kumbe ile shikamo anataka aitikie, afu kaanza kumwambia siku ilikuwaje. Mama kala sukari. Mama amenipiga. Mtoto wa kiume anakaa tu anaangalia show nzima. Kwa sababu yeye concentration yake haiko kwenye verbo, iko kwenye vitu. Na ndio maana mtoto wa kike akiwa anashtaki yule wa kiume kafanya nini? Karibu hichi, karibu hichi, karibu remote, karibu hichi. Kwa sababu yeye issue zake ziko zaidi kwenye. Ndio maana ulimwengu mzima ni sasa hivi ambako field za sayansi za kufanya vitu zinaanza kuwa na wanawake. Zilikuwa hamna. Ulikuwa huwezi kukuta mwanamke anafanya kazi TANESCO, labda HR. Ni maisha tu yamepandiana. Sasa hivi unaweza kukuta mwanamke yuko kwenye nguzo kule. Ni maisha tu yameharibika. Lakini ilikuwa sio hivyo. Bwana asifiwe.